Kwa jina naitwa Maria Kasatu Kushesha. Kwa kweli changamoto sisi wanawake tunahangaika wakati wa kujifungua. Mimi kipindi najifungua nilihangaika sana, yaani Mungu alinisaidia tu kujifungua. Kwanza nilijifungua kwa shida, matope, alafu nilikuwa natetemeka baridi, maana niliingia mtoni, maji yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali tuangalie barabara, tunahitaji barabara. Hadi wanawake wengi kwa kweli tumefunga uzazi kwa ajili ya barabara.
Nikiwa kama mimi ndani ya mwenyekiti wa kijiji cha Ilangasika, changamoto ambazo zinazopata ndani ya Ilangasika, kulitokea kama ulikuwa mwezi kama wa tatu hivi mwaka 2022 hii, nilipata changamoto humu. Kulitokea mwizi aliiba sola, alipoiba sola nilikuwa na umbali na tukio lilikotokea. Nikapigiwa simu nikahitajiwa kwenye tukio hilo, nikakuta marehemu ameshafariki. Lakini miundombinu za barabara niliwasiliana na mtendaji wa kata pamoja na OCOC wa kata aje anisaidie tukio hilo. Kwa baadaye kweli walikuja maskari kufuatana na miundombinu, walikomea kijiji jirani, na nikalazimishwa mwenyekiti wa kijiji kubeba maiti hiyo kuipeleka mahala husika kwenye usalama kusudi ni wakilishe hiyo maiti nikiwa kama mimi kiongozi. Lakini kwa kukaa kwangu nilishangaa sana kwa kweli, nikiwa kama mwenyekiti wa kunitendea haki, nikiwa kama mtumishi. Sasa ndugu mwandishi wa habari, na kuomba hili tukio kwa kweli linishangaza kwa ajili ya kukosa miundombinu. Ingekuwa na miundombinu hata huyo marehemu hangefariki, kwa sababu wangefika muda mwafaka kadri nilivyowapigia simu ili waje wanisaidie hilo tukio. Changamoto ambazo zilizojitokeza mpaka marehemu akafa kwa ajili ya miundombinu, wangekuwa wamefika maskari kwa muda mwafaka.
Kwa jina naitwa Judith Paulo. Kwa kweli mwandishi wa habari, sisi huku tumekoswa njia. Mimi nimeshawahi kuzalia njiani, naenda Kashishi. Kwa kweli mwandishi wa habari, nimeshakataa tena kuzaa mpaka watutengenezee njia.
Hakuna kisiwa kinachozidia kisiwa cha Ilangasika. Tunakiita kisiwa kwa sababu tunazungukwa na mito pande zote. Na hili sio uongo. Ungekuwa na muda mwandishi, tungekupeleka mto unaopakana na Buziba, tungekupeleka njia wanayotumia vijana wetu kwenda sekondari. Sekondari yenyewe ni umbali wa kilomita inayokaribia 5-6. Unaona? Kwa hiyo changamoto wakati wa masika mpaka inafikia mwalimu mkuu wa shule ya sekondari anatoa utaratibu kabisa kwenye vikao vya wazazi kwamba mkiona dalili ya mvua, wingu nene, mvua imenyesha, watoto wasije shule. Unaona? Sasa ikitokea mto umejaa siku moja, sio siku moja utananili, mpaka siku moja mbili tatu. Kwa hiyo wanakosa masomo. Watu wa kutusemea wanakuwa hawapo, zimekuwa ni siasa. Huyu diwani ameingia ni awamu ya pili, changamoto hii anayo. Tuna zahanati yetu hapa karibu, tumejenga, tumemaliza boma, wamepaua. Badala ya kutupa kipaumbele walau sasa zimekuwa ni siasa. Mkisema masika wanasema kwamba subiri kiangazi. Kiangazi kikija mitini hawaonekani. Kwa kweli mwandishi, tunaomba sana hizi habari zetu walau zipazwe sauti. Utawala na utawala tutabaki hivi mpaka lini? Tunakuwa kama sisi sio Watanzania. Tunakuwa watu ambao tumesahauliwa kabisa. Tuna akina mama huku ni wazazi, tuna watoto huku, changamoto zinakuwa nyingi. Kwa hiyo mwandishi wa habari, nafikiri nikifika hapo kwa kweli naweza nikalia mbele ya maiki. Ni kwa sababu ya machungu ya njia zetu. Tunaishi dunia nyingine, sio dunia hii ya karne ya 21. Ni karne nyingine kabisa ya 15, sijui kabla hatujazaliwa.
Masika kwa kipindi cha masika hapapitiki. Matukio makubwa yanatokea, lakini viongozi askari hawafiki kwa muda mwafaka kwa sababu ya njia. Nafikiri hata mwenyekiti wa kata wa chama ni mashahidi. Majuzi juzi tu amekuja kwenye uchaguzi wa chama ngazi ya tawi. Alikuwa na usafiri, pikipiki ilititia pale mbugani, njia ya kutokea katani huko ilititia, alikaa pale karibia masaa 3 akihangaika na mimi nikishuhudia. Tena mimi nilisema hapo sasa aendelee kuhangaika hata kama ingefika saa.
Kwa jina naitwa Maige Thomas, mwenyekiti wa CCM wa kata ya Mwanga. Niseme tu hapa kwa niaba ya mheshimiwa diwani wa kata hii.
Na waahidi kwamba sasa kwanza natoka hapa mguu wa kwanza ni kwenda kuonana na mheshimiwa diwani kwamba mvua zimepungua, kilio cha Ilangasika bado kiko pale pale. Kwa hiyo mheshimiwa, kama jinsi ilivyosemwa kwenye vikao na mikutano, hebu lifanyiwe utekelezaji kama haijaleta shida. Kwa hiyo wana Ilangasika, mimi ni waombe tu kwamba wawe wavumilivu. Hata mimi kwa jinsi leo nilivyofika hapa kwa wananchi wa Ilangasika, yani kwamba wanayanga, nikisema wananchi maana yake tayari tumejumuisha wananchi wote wa Ilangasika. Talipeleka kuanzia ndio nitatoka hapa nitalifikisha, kwa sababu hata viongozi wetu pia ni kuwakumbusha kumbusha, hata kama watakuwa na mambo mengi, lakini tayari mfano mimi nimefika sehemu ya tukio na tayari kilio hiki kinaendelea, nadhani nalichukua naliwasilisha sehemu husika, kwa sababu ngazi yetu ya kwanza ni mheshimiwa diwani, anafuata mbunge, basi na ngazi zingine za juu. Lakini chombo kipo ambayo inatakiwa kiwajibike na kazini ni watu wa TARURA. Imani kwamba nitalipeleka.